Sasa jamani, simu si yangu.
Kwa unafutaga kila chat. Mbona hapo chat?
Sinaga desturi ya kukaa. No. Yaani sinaga desturi ya kukaa na message.
Kwanza ukija tu hapa kwanza wamekuandikia once you have started a new conversation you will see it listed here. Maana yake wewe hujawahi kuchat hapa, hamna chochote.
Mwanangu, ndoa huna.
Hapa hamna chochote.
Wewe unaonaje hapo?
Mimi nimekuuliza hapa hamna chochote.
Na mimi nakuuliza wewe unaonaje?
Unajiona mjanja, si ndio?
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi sina chochote ninachotaka.
Mbona kama unajifanya ni mudu sana wewe?
Ah, sikumudu.
Si ulitaka simu?
Yeah.
Si nimekupatia simu?
Sasa umefuta kila kitu.
Yaani nimefuta kwa ajili yenu nyinyi?
Sisi ndio hapa sasa, kama hujafuta kwa
Yaani mambo yangu mimi jamani, sijazoea kukaa na message wala call yoyote kwenye simu yangu. Mbona kama tunataka kuharibiana modi sasa hivi? Shida nini?
Meneja Serenge.
Nataka simu nimewapa. Unataka nini tena?
Naomba simu yangu Meneja Serenge. Sawa. Ngoja tuangalie, ngoja.
Hii hatari.
Eh, Mungu we.
Basi pole pole pole.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Huyu itakuwa labda kumjua. Au nimsomee ile message.
Hebu subiri. Dadangu akaanza unamjua mjui?
Namfahamu.
Okay, nimekuelewa kaka. Inawezekana kama hajajua kama alikuwa chat na yule. Basi sawa, sio muonyeshe message.
Basi labda nikuulize swali. Wala sio ugomvi. Umeshawahi kutumiwa message yoyote ya matusi, ya kutukanwa kwa ajili ya mwanaume fulani?
Mwanaume? Braza, mimi nina mume wangu. Sijui unanielewa? Na mume wangu mimi vile vile naamini anajiheshimu na wala sijawahi kukutana na message ya design hiyo mimi katika maisha yangu. Sasa sijui nyinyi hapa mnazungumzia message gani?
Mume wako wa ndoa kabisa.
Ndio maana yake.
Ni kweli ana mume
Na mtoto juu.
na mtoto. Mume wako sasa akikuona kwenye jambo kama hili na unajaribu kurukaruka uongee ukweli.
Yaani kweli gani?
Umeshawahi kutumia message ya matusi?
Sijawahi kutumia message ya matusi.
Meja Senge, sasa simu yangu. Sawa, hamna shida. Ngoja nitakuonesha hapa. Kuna message moja nitakuonesha. Naamini utaikumbuka. Utaniambia tu kama umeshaiona au hujawahi kuiona ni ngeni. Na ngoja Meneja Senge anisaidie simu yangu hapo. Sogea sasa, sogea kaka, sogea. Kwa hiyo binti hujawahi chat naye kabisa, wala namba yake huna.
Sina namba yake, sina mazoea naye, yani in short hivyo.
Hii message hapa unajua? Ipitie tu utaikumbuka.
Sijui.
Nataka kumelea, nataka kumalizia. Umeona? Yaani amesoma kidogo tukashapata mwanga.
Hajaangalia. Hii namba si namba yako, imetumwa kwenye namba yako.
Yeye anataka hata kuendelea.
Namba yangu vipi?
Oye.
Kwani tutakufosiana au? Namba yangu vipi?
Ngoja ituma message ya matusi kwa ajili ya mume.
Sijawahi kutumiwa message ya matusi.
Nabii.
Basi sawa, sawa Meja Senge, shika simu. Endelea na shughuli zako.
Kabisa. Watu wanatukana kwa sababu ya mume wa mtu.
Kwa hiyo sasa dada, wewe ni mume mke wa mtu ukiwa na wewe pia una mahusiano na mwanaume mwingine.
Brother, naomba uniheshimu. Naomba uniheshimu. Mimi ni mke wa mtu. Yaani unaniambiaje na mahusiano na mwanaume mwingine? Ili iweje? Unataka kunikashifu, si ndio? Na mnaponishuti shuti hivi mume wangu akiona inakuwaje? Hebu kwani na nidhamu na ndoa za watu basi.
Sisi wala hatujaikosea nidhamu ndoa yako. Ila sisi tumejaribu kukuuliza katika kumbukumbu zako umewahi kutumia message ya matusi?
Nimesema sijawahi kutumia message yoyote. Kwa hiyo mnataka kuniforce?
Sasa una panic nini?
Kwa hiyo mnaniforce? Kwa hiyo mnaniforce?
Hatukuforce, tunakuuliza.
Mnaniuliza mnaniforce?
Tunakuuliza kitu ambacho tuna ushahidi nacho.
Ushahidi upi?
Maria nini?
Ushahidi upi madam? Ushahidi upi?
Kabisa unakaza na sura.
Yaani ushahidi upi mnaozungumzia? Mimi mbona siwaelewi nyinyi? Hebu
Mabinti wabaya nyinyi.
yaani madam, kama hichi ndio ulichonitia hapa, mimi naomba niendelee na mambo yangu tafadhali.
Hapana, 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 hapana. Tuzungumze vizuri tuelewane.
Yaani tunaelewana kitu gani hapa? Na kuelewa kitu gani? Kwa sababu wao wanataka kuforce vitu ambavyo havipo.
Basi sawa. Mtoto wako ni wa umri gani?
Mwanangu hapa ameingiliaje?
Tunapiga tu stories za kawaida. Sio eh?
Ili iweje? Sitaki.
Kwa unataka hata mtoto wako tumjue?
Ili iweje? Yule ni mwanangu mimi, anakuhusu.
Dada unajaa kama puto. Tukikuchoma sindano kidogo au miiba tu unapasuka paa. Dada. Dada. Tuwe basi tuongee kama marafiki, tusiongee kama maadui. Umenielewa sijui?
Nakuelewa.
Umeshawahi tumia message yoyote ya kutukanwa?
My God, my God. Kwa hiyo labda mimi nikuulize. Unataka nikujibuje?
Sawa. Umesema na mume wako
Ndio.
na anajiheshimu.
Ndio.
Na akikuona pale baadaye itakuwa tatizo.
Ni tatizo sababu unanikashifu.
Mwite mume wako aje hapa. Alafu tukwambie nini tumekuitia. Si unahisi sisi tunabahatisha, labda hatuna uhakika na tulichokuitia?
Hebu sikia nikwambie. Yaani mume wangu namuitia.
Sisi tumekuomba. Dada, una namba mume wake?
Hapana.
Tumekuomba. Si umesema hamna chochote ambacho kibaya? Eh?
Ndio.
Tunaomba mwite mume wako. Ili tunapokuuliza tukuuliza na mume wako akiwepo kwa heshima zote, ili baadaye kesho na kesho kutwa asije kukushtumu labda alikuona sehemu.
Sasa nikisema labda sitaki.
Sasa ukisema hutaki, maana yake tunachokihisi au tunachokushutumu wewe ni kweli.
Yaani ungetugaia simu yako ingekuwa vizuri sana. Tungemaliza shida yote.
Na hata kabla ya simu basi, kama hutaki kutoa simu, mpigie mumeo aje afu tukwambie tunachokushutumu nacho. Mimi naamini wewe mwenyewe unajua kila kitu.
Kwa shida kumpigia mume wangu. Yaani brother, hivi mnajua kama sielewi?
Ndio maana nakwambia tumpigie mume wako na sisi ndo tutaongea tunachotaka kukuambia. Bila kumpigia sisi hatutozungumza chochote. Naamini unajua kabisa tulichokuitia. Na ukimuita mume wako maana ndio unaharibu zaidi. Ni bora ungetupa ushirikiano tu mzuri. Kwa sababu kama utajifanya kumuita kufanya kiburi cha kumuita mume wako, muite. Mimi naamini huwezi kumuita wewe.
Yaani siwezi kumuita kwa sababu ya nini?
Unaweza uwezi?
Yaani siwezi kumuita kwa sababu ya nini? Kwa sababu najiamini.
Naona huwezi.
Hakuna chochote nilichokifanya mimi.
Muite. Sawa, muite. Hakuna?
Hakuna chochote nilichokifanya.
Muite. Muite. Muite.
Kwani nimebisha?
Sawa, haya muite. Tunasubiria. Dada, mwacha muite mume wake. Si anasema anakaa mnachokifanya, anajiamini sijui nini.
Hiyo ni ndefu sana.
Tunataka tumwambie kesi yake akiwa na mume wake yuko hapa hapa. Na yeye mwenyewe ndo analeta kujiamini ambako kunaenda kuharibu mambo kabisa. Mpigie. Sawa. Sawa, hatutaki utume message, wewe mpigie.
No, mimi situmi message.
Eh?
Situmi message yoyote, napiga.
Tunaomba weka loudspeaker tafadhali.
Sasa jamani, yani niweke loudspeaker.
Nimekuomba ndio maana nikasema tafadhali. Tafadhali.
Niambie.
Hello babe.
Hello.
Mambo.
Sawa vipi?
Safi kwema.
Ah, niko poa. Sio kazini huko.
Namshukuru Mungu. Uko wapi?
Ah, mimi ndo naingia nyumbani.
Ah. Unaingia nyumbani?
Mm.
Sasa samahani kidogo.
Kuna shida gani?
Kuna
Nini?
nilikuwa nakuomba kuna halo.
Nakusikia, naona kumagwama, shida nini?
No, kuna sehemu nilikuwa nakuomba mara moja.
Kuna shida gani?
Ukifika, yaani ukifika utajua kila kitu.
Hapa sio nidokeza hata kidogo, shida nini?
Sasa mume wangu mkeo, jamani, nimekuomba, nina shida na wewe.
Ah, mimi sijakataa. Kuna nini?
Basi okay, iko hivi.
Nidokeze hata kidogo. Mm.
Nataka unifate.
Ah, nikufuata kazini?
Ah, no, siko kazini.
Wapi?
Niko Sinza.
Unafanya nini?
Eh?
Unafanya nini?
Baby, hebu nifate kwanza mara moja afu mengine tutazungumza.
Kwema lakini.
E, ni kwema.
Sehemu gani Sinza?
Kwa Leme.
Hapo hapo stendi au?
Na kutumia live location sasa hivi.
Oh, hapo.
Usichelewe.
Sawa.
Una uhakika una ulichokifanya?
Sina nilichokifanya, ndio maana nikafikia stage nikampigia mume wangu.
Sawa. Basi kama una uhakika pia tupatie simu yako.
Hapo ni pengine. Mimi siwezi kukupa simu yangu.
Maria, tugee simu bwana.
Simu yangu mimi sitoi madam. Yaani sitaki kukuvunjia heshima na kuheshimu. Simu yangu siwezi kutoa.
Kama ni heshima ushaivunja muda mrefu sana.
Yaani kivyovyote.
Hiyo heshima unazungumzia heshima gani?
Haya sawa. Sisi tumekuita hapa. Dada hapa anakushutumu unatembea na mume wake.
Madam.
Madam.
Yaani imefikia stage hiyo. Mimi nitembee na bosi wangu.
Yaani mimi ndio nikuulize kwa nini unatembea na bosi wako? Una mume, una familia yako.
Yaani mbona shutuma nzito hizo madam unazonipa jamani?
Sio nzito kidogo, nzito sana. Yaani mpaka una chat na dada yangu wa kazi mnamgombania mume wangu mimi.
Mlete mama, mlete mama.
Mbona mimi sielewi? Yaani
Utaelewa.
Na uweze kutuelewa. Ndio maana nilikwambia hivi unavimba kama puto, tukipiga pini tu umepasuka.
Lete simu yako.
Hebu sikiza nikwambie.
Mlete mama. Tulia, tulia.
Sasa yani
Mama naomba ukae hapo. Huyu hapa binti amefika. Yeah, naomba ukae hapa mama yangu. Vumilia. Ndio unamsaidia binti yako. Binti ni huyu hapa.
Kuzaa kulea.
Ndio kuzaa kulivyo eh? Binti ndio huyu hapa. Anakataa.
Ndio aliokitukana na msichana wa kazi kwa niachie mume wangu.
Eh? Ndio huyu?
Aliokitukana na msichana wa kazi sema niachie mume wangu.
Eh.
Sasa nakataa nini?
Una mahusiano na Gilbert huyu?
sielewi mnachokizungumza. Yaani I swear, yani sielewi mnachokizungumza, mnaongea kitu gani? Yaani naona kama mnanichanganya tu hapa. Yaani madam, yaani kwa kukuheshimu kote wewe, sio kwa mume wako ambaye ni bosi wangu mimi. Yaani leo hii unanishtumu mimi hivi.
Unajua usinitie hasira na maneno yako ya kejeli hayo.
Kumbe msichana ni mshenzi wewe.
Unajua usinitie hasira.
Sasa mimi yaani nakutia hasira kwa nini? Yaani mama mimi mchenzi.
Hivi unajifanya ukauzu gani?
Kia, wewe una uhakika kwamba una mahusiano au una?
Wewe ni mshenzi kumbe wewe.
Mimi sina mahusiano naye na
Una mahusiano naye?
Kama una mahusiano yote simu yako.
Lete simu kama una mahusiano.
Kama unakataza.
hebu nisikilizeni basi. Nisikilizeni. Simu yangu mimi siwezi kuitoa.
Sasa si ndio maana unajua?
Yaani sababu ya nini mimi nitoe simu yangu jamani, kama kuniangalia simu mabaya gani?
Si unajua mabaya yako, unajua mabaya yako ndio maana hutaki kutoa.
Yaani mabaya gani ambayo mimi ninayo?
Hayo hayo unayajua mabaya yako ndio maana hutaki kutoa.
Kwa hiyo usisingizie wewe una nini?
Brother, naomba niheshimu. Kwanza brother, naomba niheshimu. Naomba niheshimu.
Ndio maana nikasema hivyo.
Mimi ni mke wa mtu, naomba niheshimu.
Ndio nikasema
Kwa sababu unanichafua unajua.
Ungekuwa mke wa mtu usingefanya mambo hayo.
Simu
Kwani mimi
usingekuwa na mahusiano na Gilbert.
yake inaita.
nimefanya kitu gani? Yaani mimi
Kaka, simu yake inaita huyo.
Simu haiiti imewaka tu, nadhani sijui ameigusa. Dada, una mahusiano na mume wake dada una?
sina.
Chote simu yako tuangalie.
Sawa. Mnataka simu yangu.
Haya, ukituonesha sisi tunakiri kweli una. Loki sasa unanipaje simu na loki?
Brother, si umeomba simu?
Asa simu afanye nini?
Sasa simu na loki.
Loki, umetoaje simu bila
Mmeomba simu, mmeomba simu, mmeomba loki.
Alembea, alembee.
kutoa?
Mpe simu, fungua.
Mmeomba simu, mmeomba loki.
Sasa simu na loki.
Fungua simu bwana, usicheleweshe bwana.
Loki sitoi. Simu yako loki sitoi.
Sasa ni nini unachokifanya?
Sasa simu unatoa nini katoa?
Na ndio maana tunasema wewe una mahusiano na jamaa.
Na mahusiano vipi brother? Mbona brother, unajua unanizalilisha?
Sasa mbona unakataa?
Unakataa nini?
Yaani mimi
Kwa nini unakataa kutoa simu kama una mahusiano?
hii ni simu yangu, ni ya kwangu mimi. Yaani niwape nyinyi ili iweje?
Sasa kama hivyo ndio kweli una mahusiano naye ndio maana unakataa.
Jamani. Kwa shida simu, si ndio? Shida simu.
Toa loki tupatie. Mbona kila muda shida simu, shida simu, simu yenyewe utoi?
Toa loki simu umpe.
Sio kama simu sitoi.
Toa loki mpe simu.
Mama, lakini kumbuka mama, simu ni ya kwangu mimi.
Ajiridhishe.
Simu ni ya kwangu mimi.
Sawa, ni ya kwako wewe.
Sasa kwa nini nimpe yeye?
Toa loki umpe.
Kwa nini nimpe yeye?
Angalia atakachokiangalia, kama hamna basi anakurudishia.
Yaani wewe ni nani mimi ushike simu yangu?
Mimi sio lazima, lakini mimi nakwambia una mahusiano na huyu mume wake.
Kwa nini mnaniforce nina mahusiano naye jamani, kwa nini?
Kwa sababu unakataa kutoa simu.
Kwa hiyo ndo sababu.
Ndiyo sababu hiyo.
Nikitoa simu
Tutathibitisha kama ni kweli au sio kweli. Hawezi toa huyo.
Toa simu. Tumalizane, yote yataongea.
Au wewe mtu angalie tu chatting za wewe na mume wake huyo. Inatosha. Tuoneshe tu chatting za wewe na Gilbert.
hakuna zaidi ya masuala ya kazi.
Tuone.
Tuoneshe.
Sawa.
Sasa jamani, hata kama ni privacy.
Maria, hebu toa simu pale password bwana,
Mambo ya kazi ndio privacy.
Yani
tunachelewa.
Masuala ya kazi ndio privacy.
Toa bwana.
kazi kuna private gani?
Hebu sikiliza jamani, sikiliza.
Ah.
Ile ni kampuni.
Mnaibia kampuni?
Cheleweshana bwana.
No, ile ni kampuni ya watu.
Mnaibia kampuni, kuna
Msijui mnaelewa. Mimi
Sasa utoe password, toa basi tuone.
private gani? Hayo mpe simu.
Toa password mpe bwana, tunachelewa bwana.
kwa hiyo mnataka kujua siri za kampuni yetu, si ndio?
Sasa kwani kama huyu ni mume wake, siri
Mimi si mume wangu. Si mume wangu.
Ni mume wako nyumbani kwako madam.
kutakuwa na siri?
Na masuala ya ofisi wapi?
Yaani kama unajua siri za mume wangu, mimi nitajua siri za ofisini kwako.
Huo ujanja unaoleta wa kizamani huo. Huo ujanja unaoleta wa kizamani huo.
Kwa mimi naleta ujanja.
Wa kizamani.
Toa.
Brother, unanishushia heshima,
Wafungula na fisi.
Ili asikushushie
unanishushia heshima.
Unajishushia mwenyewe.
heshima, toa password.
Wewe unajishushia mwenyewe.
Kwa hiyo mnanihukumu.
Nipe simu, ungetoa Password ukampa, sasa tutoe.
Leta tuangalie. Toa password.
Shakukusushia heshima.
Wewe hata ukivunja simu yako jamani.
Angalia kaka. Oi.
Wewe unatuona sisi tuna akili wote kwa tung'ang'anie simu ya kwako wewe ili tuchukue nini? Kaomba, angalia nachoangalia basi.
Simu si nimetoa jamani? Simu nimetoa.
Kameramani njoo kwanza. Hamna kitu hapo.
Kafuta.
Sasa jamani, simu si yangu.
Kwa unafutaga kila chat. Mbona hapo chat hapo?
Sinaga desturi ya kukaa.
Kama message za private za mambo ya ofisi.
No. Yaani sinaga desturi ya kukaa na message.
Kwanza ukija tu hapa kwanza wamekuandikia once you have started a new conservation you will see it listed here. Maana yake wewe hujawahi kuchat hapa, hamna chochote.
Mwanangu, ndoa huna.
Hapa hamna chochote.
Wewe unaonaje hapo?
Mimi nimekuuliza hapa hamna chochote.
Na mimi nakuuliza wewe unaonaje?
Unajiona mjanja, si ndio?
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi sina chochote ninachotaka.
Mbona kama unajifanya ni mudu sana wewe?
Ah, sikumudu.
Si ulitaka simu?
Yeah.
Si nimekupatia simu?
Sasa umefuta kila kitu.
Yaani nimefuta kwa ajili yenu nyinyi?
Sisi ndio hapa sasa, kama hujafuta kwa
Jamani, mambo yangu mimi jamani, sijazoea kukaa na message wala call yoyote kwenye simu yangu. Mbona kama tunataka kuharibiana modi sasa hivi? Shida nini?
Meneja Serenge.
Nataka simu nimewapa. Mnataka nini tena?
Naomba simu yangu Meneja Serenge. Sawa. Ngoja tuangalie, ngoja.
Hii hatari.
Mungu we.
Basi pole pole pole. Tuliza moli. Yaani huyu inawezekana tu ulivyompigia tu aya akafuta.
Mnaacha kukaa na waume zenu, mnahangaika na wanaume za watu, mupate nini?
Alafu kinachosikitisha we Maria, si una mume wako?
Ana mume
Yaani
Na mstaarabu.
wake.
Yaani mnakosaga nini kwa mstaarabu sana yule kaka.
Mume wake ni mstaarabu eh?
Sina story naye lakini tu anamtazama kiustaarabu.
Shida kweli.
Dada, nionyeshe kwa namba mume wako hapo.
Hebu mkiolewa mtulie kwenye ndoa zenu.
Yeah.
Ndio namba yake. Tulia dada, si ushafuta kila kitu, kuwa na amani. Ndio mwisho 04. Sawa. Una mahusiano na Gilbert una?
sina.
Eh?
Sina, nina mahusiano naye yani kama yeye ni bosi wangu basi, hakuna kingine.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.